Na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mwanamke anatakiwa kujaa silaha, jaa neno la Mungu, jifunga kweli. Unafikiri vitenge hivyo mnavyofungaga hapa, unaona tu tunafunga vya kawaida. Ule ni unabii, unatakiwa ujifunge kweli kiunoni. Unafunga kitenge hapa kiunoni, unafunga, yani unajifunga kweli kwenye kiuno chako. Wacha uongo uongo. Mtu wa Mungu, mume wako anakupigia, uko wapi? Ah, nipo tu hapa hapa. Kumbe uko pengine. Unajua siku za leo hata mwenye simu hapo majitu ni maongo. Yaani ni maongo. Ni maongo. Nampigia simu, hello, uko wapi? Uko wapi baby? Sijui unaitanagaje na mume wako, mimi sielewi. Uko wapi baby? Wengine wanakoma hapa tu, Peter. Unamuita Peter? Unamuita Peter mume wako? Au jina la Kihaya ni jina gani? Hebu nipeni moja. Tato. Ta Petero. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona hamniambia hata muda? Nimeshasahau nimeanzia wapi. Nianza saa 4.
Bado. Kama 20.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mzidi kuwa hodari. Lakini leo unajua katika vita nilizungumza sana jana kwamba mwenye nguvu akitekwa inakuwaje? Sasa wengi leo wametekwa, wamenyang'anywa silaha, hawana uhodari. Yaani wanaogopa majaribu. Pepo akiunguruma kidogo wanaogopa. Unajua ukitaka kujua mwanamke una vita, hata watoto uliowazaa wanakuuliza, wanakudharau. Watoto hao hao uliowazaa.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Ulihenya na tumbo, ukaenda leba wodi ukazaa, hata ningekukuta umezaa saa hiyo hiyo. Vipi mama, umejifungua? Hongera. Asante. Mtoto anaitwa nani? Subirini baba yake. Subirini baba yake. Umezaa hata mamlaka ya kuita jina huna. Kwani nakudanganya? Ndio maana hata watoto wote hawaitiwi hata majina ya mama zao. Uende kuta shuleni ameandika naitwa Peter Suzana. Hakuna biashara hiyo. Nakwambia haipo. Unaelewa ni kwa nini? Tuliache hilo. Unahenya na katoto kakilia usiku, wewe unaamka. Kakijisaidia, chukua mtoto wako. Kakiwa kasafi, mwanangu, kakifanya tu pwa. Mama, mtoto wako huyu hapa. Kwenye uchafu.
Mama hapo.
Kakiwa kasafi, Siku ya kupanga mahali.
Baba. Baba.
Hata hushirikishwi. Wanaitwa wazee majirani. Njoo tukae hapa. Hata ungesema baba, sasa mtoto anaolewa shilingi ngapi? Hayo ni ya wazee, hayakuhusu wewe, hali ya kwangu. Ameitwa mzee John wa jirani, wewe uliyehenya kuzaa hata mamlaka ya kuchangia hoja huna. Kwani wangapi mmeoza humu? Niambieni kama ulishirikishwa kupanga mahali au uliongea humo ndani. Kama ulipata wewe namna hiyo, una muujiza. Mpende sana huyo mume wako, mbembeleze.
Njemba. Zikishaokoka hazijui hata kubembeleza wazee. Nimbembeleze mzee na ndevu zake. Unataka umbembeleze hana ndevu? Haya, nimetoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke anatakiwa kusimama kuvaa silaha zote za Mungu, kufungiwa miguu tayari kwa imani, mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa nini? Ni maaskari tumeitwa kupigana vita sio ya kimwili bali ni ya kiroho. Maana shetani ni roho. Hakuna mtu ambaye ameshakutana na shetani, labda wale ambao walikuwa wachawi huko. Maana hata siku za leo mimi naona tunadanganyana tu. Mtu anaokoka, Bwana asifiwe, nilikuwa mwizi, muongo, nini, lakini machawi hayasemi. Ina maana Yesu hawaokoi machawi? Kusema kwamba alikuwa mchawi amekuja kuokoka, hawasemi. Na kama hawasemi, ujue bado ana mizigo yake, na ndio hawa wanaolisumbua kanisa. Na mimi ninasema hivi, acha kuhangaika na mchawi, hangaika na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikiwepo, mchawi hawezi kusimama. Mchawi asiwe tishio la amani sana ndani ya kanisa. Mungu tuliye naye ni Mungu anayeweza, ni Mungu ambaye ni Bwana wa vita, ni Mungu anayesimama kupigana mwenyewe, na anasema vita ni yake, sio ya kwetu. Acha kupata pressure kwa sababu ya wachawi, pata pressure kuitafuta nguvu ya Mungu aliye juu. Uweza wa Bwana ukiwepo, hawezi kukaa. Lakini leo hata watakatifu, mama fulani ni mchawi, akichukua nguo yangu, amewahi kufagia kanisani na ni mchawi. Wewe kwa nini unawahiwa na mchawi? Si uende mwenye haki. Yaani leo inakuwa ni kuhofu machawi. Tutayahofu machawi. Sio kwamba leo ndio umeanza kuwepo, hata wakati wa kina Paulo walikuwepo. Miujiza inatendeka mpaka anasema anataka kutoa na hela, nipeni na mimi uweza huu. Paulo amejaa nguvu, anasema wewe mwana wa uovu utakuwa kipofu kwa muda, maana mamlaka ya Mungu ipo. Hebu tujae mamlaka na uweza wa kimungu, watasarenda wenyewe, wataliachia kanisa. Tumuogope yeye amekuwa Mungu? Tuogope wamekuwa Mungu? Kwani Mungu wetu ameshindwa? Ni kwa sababu ya sisi kutokuitafuta nguvu ya Mungu. Lakini Bwana anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Yeye akipatikana atalitetea kanisa lake mwenyewe, maana kanisa ni la Kristo, sio la kwetu. Lakini leo inakuwa ni hofu tu. Mama fulani, nimeota ndoto. Nani alikwambia ulale bila kuomba? Nimelala nimeota na migwa. Nani alikwambia usiombe? Wewe unalala tu bila kuomba, una matatizo gani? Kwetu kuna mboga fulani wanaita mlenda. Mnaijua? Mnaujua mlenda? Yaani ukikaa kimlenda mlenda utanyweka. Au kakaa kiuji uji utanyweka. Kwenye mambo ya kiroho, hata kama hatuna nguvu za kimwili za kutosha, lakini kwenye mambo ya kiroho, mwanamke uwe tishio la amani duniani, uwe tishio kwenye mtaa wako, uwe tishio katika ulimwengu wa roho. Wajua ya kwamba hapa kuna mtu ambaye sio wa kawaida. Wakiutafuta uzao wanakuta unalindwa, wakimtafuta mume wanakuta mwanamke ameamka kabla ya usiku haujaisha, ameshaweka ulinzi, ameomba. Wakilitafuta kanisa wanakuta Bwana amelizingira kwa sababu ya maombi ya mwanamke.
Amina, amina. Amina. Amen.
Haya.
Amen.
Kwa hiyo kuna silaha za aina nyingi, hakikisha umevaa silaha. Lakini pia mwanamke anatakiwa kuwa na mambo yafuatayo. Zingatia sana sasa.
Anatakiwa kuwa na mambo yafuatayo. Mwanamke unatakiwa uwe na macho ya rohoni. Unajua wengi wanadumbukia kwa sababu hawaoni. Ndio maana moja ya sera ya Yesu ilikuwa ni kuwafumbua vipofu macho. Ukisoma Yohana ile sura ya 9, alipokutana na wale Wayahudi baada ya kuwa amemponya yule aliyekuwa kipofu, wenyewe wakasema wanaona. Yesu akamwambia, kwa sababu mnaona dhambi yenu inakaa. Unaona, mtu anaweza kuwa anaona kwenye macho ya damu na nyama, lakini kwenye macho ya kiroho ni kipofu. Ndio maana Paulo anaandika kwenye nyaraka zake anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amen.
Uombe macho ya rohoni, omba macho ya kuona. Kwa nini? Tunaishi na watu wa aina mbalimbali, tunaishi na familia. Mwanamke, unanielewa we mwanamke? Tunaishi na nini? Na familia. Wageni wanapokuja, anaodili nao ni mwanamke, si ndio jamani? Si ndio jamani? Tunaishi na familia, ijapokuwa kuna wengine wana maubaguzi. Anaweza kuwa mwanamke ameolewa kwenye mji, akakuta labda yule baba zamani za ujinga alishazaa huko nje, au yawezekana mwenzake aliyekuwa ameolewa pale alishaitwa na Bwana, anakuta vile vitoto anaanza kuvinyanyasa. Ngoja nikwambie dhambi mnazozifanya. Anaanza kuvinyanyasa vile vitoto, wa kwake anawapakulia minofu mitano ya nyama, lakini vile vitoto kwa sababu sio vyake anaviwekea minofu miwili na mchuzi kibao. Shetani anampofusha. Hivi anayekula nyama na anayekula mchuzi, nani anakula protini? Eh? Ndio maana watoto wale wananenepa wa kwako wanakonda, maana wajinga ndio wali wao. Wao unafikiri umewapakia nyama, kumbe protini zote umewapa wale. Unafikiri unavikomoa, kumbe unajikomoa mwenyewe. Tena unapovinyanyasa, ina maana unavipa baraka. Utashangaa shuleni vinasoma, vinafanikiwa, vinakuwa na kazi, wa kwako wanabaki kuwa wajinga wa roho ya ubaguzi. Kwa sababu gani wapendwa? Tunaishi na watu wengine ni maagenti wa shetani. Tunatembelewa na wageni wengine ambao sio wageni. Ngoja nikushuhudie kidogo. Najitahidi tu nikimbia, hata nisipomaliza somo hamna shida. Sikiliza. Sikiliza. Agenti mmoja wa shetani mahala fulani. Yeye alikuwa na umbile dogo dogo, anaweza akajibadilisha akawa mwanafunzi. Alienda mahali, kumbe akawa anamtafuta mchungaji mmoja amwangamize. Akachukua uniform akavaa, akaenda pale, akategea wakati wa likizo fupi hizi, akaenda akasema, jamani, mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja, naitwa fulani wa fulani, akataja mikoa ya mbali, ninasoma shule fulani, sasa tumefunga midterm, naomba sasa nikae hapa ili nisubiri kwa ajili ya kwenda shule, maana ni wiki mbili na nyumbani ni mbali. Sasa nikienda gharama ni kubwa, wazazi wameniambia watafute kwa mchungaji nikae, na wao wenyewe wameokoka. Wakampokea yule binti. Yule binti akakaa pale. Alipokaa, kitu cha ajabu, walikuwa wanakaa pale, wanaweza kuwa alikuwa ameingia ndani, wanashangaa wanamwona anatokea nje wakati hajatoka. Nifupishe tu, wakakaa katika mazingira hayo. Siku wa siku, yule mama mchungaji alijikwaa mguu, kajeraha kadogo kadogo tu, akajikwaa kidogo. Alipojikwaa kidogo, ule mguu ukaanza kuvimba. Yule binti akawaaga, akawaambia amemaliza kazi aliyotumwa. Wakambana pale, una maana gani? Akasema tu wazi kwamba yeye ni agent wa shetani, amewatafuta siku nyingi, amemtafuta mchungaji, amekaa pale, hajafanikiwa kumpata mchungaji, amempata mama mchungaji. Akaambia hilo jeraha hilo halitaweza kupona. Na kweli Yule mama ndio mambo yakaishia hapo. Unaona? Akasema anaondoka, anaondoka, anaenda zake. Kutoka tu hapo nje, binti wa watu akapotea, hawakuona alikopitia. Matokeo yake yule mama mchungaji hatunaye. Ule mguu ukawa mguu, tibu, omba, fanya nini? Hakuna. Tunaishi na maajenti wa shetani. Wakati mwingine wanaweza kuja watu ambao hawako vizuri. Kama una macho ya rohoni, Mungu atakuonyesha. Juzi juzi wametoka kwenye mtandao clip moja na mimi niliiona. Akatokea mgeni mmoja akaenda kwa mwanamke mmoja. Alipofika kwa yule mwanamke alikuwa ni kusini kusini huko. Alipofika mwanamke yule hakuwepo. Watoto wakampokea, akakaa. Amerudi mama yule jioni. Aliporudi jioni akamkuta mgeni. Akauliza watoto, mmeshampa mgeni chakula? Hapana, hatujampa. Akamwekea maji ya kuoga. Alipopeleka yale maji ya kuoga bafuni, yule mgeni alikaa muda mrefu. Yule mama machale akamcheza. Sasa hivi huyu inakuwaje? Kwenda kuchungulia kwenye mkoba wake, akakuta na bastora, akakuta na madawa, akakuta na takataka nyingi za kutosha, akakuta vitu vya ajabu, akafunika. Yule mama akatoka, akaenda kuripoti kwa balozi. Akasema, jamani, sasa tutafanyaje nini? Akasema, mama asilale kwako. Akaenda gesti, lakini mwenye gesti akamweleza yote. Kumbe hatua zote anazozifanya yule mama anaona, anaelewa, anafahamu. Kumbe ni wakala wa shetani wa hali ya juu. Kwenda gesti pale kumpeleka, basi akamwambia sasa utalala hapa. Mwenye gesti akasema mimi sina. Pale pale akamwambia nimeyaona yote, una bahati. Kuamkia siku ya kesho ulikuwa huna, haupo duniani, watoto wako wote, mme wako, kila kitu hakipo. Na tayari kwenye unga akawa ameshawawekea na sumu, waliumwaga ule unga. Tunatakiwa kuwa na macho ya rohoni. Omba macho ya rohoni.
Amen.
Shetani hana huruma na kizazi cha mwanamke. Haya. Halafu hilo ni jambo la kwanza. Kuona, yani kuwa na macho ya rohoni. Tunapokuwa na macho ya rohoni kutatusaidia kuona katika roho. Mwanamke unatakiwa kuona katika roho, na ili uone katika roho uwe na macho ya rohoni ili ufanikiwe. Na Biblia inasema ombeni mtapewa. Wakati mwingine anaweza kuja mtu, wakati mwingine hata ndani ya makanisa kwa sababu ya upofu wa kiroho. Wakati mwingine unakuta hata wale ambao hawastahili nafasi za uongozi wanawekwa. Matokeo yake kanisa linaanza kupata shida. Haya, lakini jambo la pili, unatakiwa kuwa mtu naye kusikia katika roho. Kusikia katika roho. Unajua watu wanapishana na Mungu kwa sababu ya kutokumsikiliza. Unajua Mungu wetu ni roho. Unaweza ukajikuta wakati mwingine unasikia tu kama wazo. Unanielewa mpendwa? Hivi si huwa mnasikia au hamsikii? Na kama husikii, na maana dhamiri yako ilishakufa. Unaweza ukasikia likaja kama wazo, anaweza, Mungu anaweza. Lakini leo tunamwona kama Mungu yuko mbali sana, sijui amelala. Mungu wetu hajalala. Kwa hiyo natakiwa kuwa mahali sahihi, kusikiliza na kutii. Vita sio yetu, na ili Mungu atende kazi, ndio hapo nimekuambia uwe mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Ametaka uwe kwenye maombi, ndipo. Anataka sahihi uwe ibadani, ndipo. Anataka sahihi uwe kwenye chama cha kina mama, nipo. Anataka sahihi niwe wapi, nipo. Anataka sahihi niwe kwenye kutegemeza, nipo. Yaani tuwe mahali sahihi kwa wakati sahihi, tutakutana na Mungu humo. Sasa leo watu wanakuwa wabishi. Mtu anatakiwa aje ibadani, ameenda kwenye vikoba. Aje ibadani, ameenda kwenye kikundi cha kufa na kuzikana. Anatakiwa awe ibadani, yuko kwenye marejesho. Mungu anaangalia.
Huyu namtaka saizi awe hapa, hayupo. Ndio unapenda na shida zako, Baba unisaidie. Wakati Mungu anakutaka wewe haupo. Mungu gani wa jinsi hiyo? Hayupo. We Mungu anakutaka akutumie, haupo. Halafu unataka umpelekee shida zako azifanye. Ndio maana watu wanaomba majibu hakuna. Maana wanataka umtumie tu Mungu kwa sababu yani kama shirika binafsi wanavyotaka wao. Mungu anakutaka. Una kizazi nyuma, simama sawasawa na Mungu. Mungu ashughulike na kizazi.
Amen.
Mungu ashughulike na uzao. Maana wewe hapa ukishinda, shetani haupati uzao. Wewe ukikaa sawasawa jemedari. Ndio maana ukiangalia katika vita huwa wanatafuta wale wakubwa, wale viongozi majemedari. Siku moja wakaagizwa wale Mafilisti, msipigane na yeyote, piganeni na Sauli peke yake. Wakamwandama Sauli. Sauli alipopigwa akafa, mbinu zikapigwa, ving'ora vikapigwa, kiongozi amekufa, vita ikakoma, kila mtu nyumbani kwake. Wewe mwanamke ukisimama sawa sawa, lakini wengi leo wamepigwa. Vikoba kwanza, Mungu namba 2. Marejesho kwanza, Mungu afate. Cha ibada hakipo. Wakitoka pale baba, hata kwenye mirejesho kwenyewe anadhulumiwa. Mungu, Baba unisaidie. Akusaidie nini? Siku moja mwingine akaenda anataka msaada, Mungu akamwambia, Mungu akusaidie nini? Cha uvunguni au cha wapi? Mungu akusaidie nini sasa? Wakati Mungu wewe anakutaka hutaki. Ukibarikiwa hutoi fungu la 10. Mume wako akienda kulala nje, baba, baba, baba. Maparachichi. Chi, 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 chi. Mnafikiri mtu amejaa kwa lugha, kumbe ananena maparachichi. Roho Mtakatifu hayupo. Analilia maparachichi. Maana Mungu wakati anakutaka wewe haupo. Unajua ndio maana watu wananena kwa lugha lakini bado wasengenyaji, bado wako vile vile, bado ni wagonjwa, bado wako kinyume na wachungaji, bado ni wasemaji wazuri wa mama wachungaji, wanawasengenya vizuri sana. Yaani bado vituko vingi. Lakini akianza kunena maparachichi. Muda wangu umeisha. Naomba nizungumze point moja halafu niliache hilo somo. Nizungumze silaha, nizungumze jambo moja. Subiri kwanza nipangalie. Laiti watu wangu wange nisikiliza. Mungu anataka tumsikilize. Mungu anataka tufanye nini jamani? Anachotaka Mungu tumsikilize. Subiri kwanza naliangalia hilo andiko. Kusikia. Mungu anachotaka tumsikilize. Mungu yuko tayari kushughulika na maadui zetu. Silipati hapo hilo andiko nalo litaka.
Liko hapo hapo.
Liko hapo hapo.
Mstari unaoendelea wa 14.
Hebu soma.
Zaburi mara moja.
Andiko Zaburi pale pale.
Pale pale.
Hebu soma pale.
Soma ule unaoendelea.
Amina. Mstari wa 14 unasema, ningewaziri adui zao kwa upesi,
Ndio, Ningewadhiri adui zao, watu wanaongea kwa upesi,
na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
na juu ya watesi wao. Ni mambo gani yanayokutesa? Laiti watu wangu wangenisikiliza. Watu wangu wangenisikiliza.
Pili, adui zao kwa upesi na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu, wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Nami ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali tokayo mwambani. Tungemsikiliza Mungu. Kwenye mistari hii kuna ahadi kama tatu.
Amen.
Moja, Mungu angeshughulika na maadui.
Ndio.
Una maadui wangapi? Tuna adui shetani na mapepo yake. Lakini leo watu wanageuziana uadui. Ngoja nitazungumza kidogo kipengele hicho baadaye. Mungu angeshughulika na maadui, na adui tunayepigana naye ni shetani. Ukweli ni kwamba hakuna kati yetu ambaye ameshakutana na shetani wakapigana naye ngumi mieleka, kwa sababu yeye ni roho. Lakini Mungu ni roho, anataka ampige shetani kupitia mwanamke.
Amen.
Mungu anasema angewadhiri. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, Mungu ataweka mkono wake juu ya watesi wetu kuwapiga. Kwani unasomaji wa Korintho wa pili sura ile ya 10 ukianzia mstari wa 3, kwa maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na makombora yote yanashuka. Ina maana ukilianzisha tu, kwa sababu silaha ni za kiroho, mbingu zinamimina silaha juu ya